Jeshi la polisi wilayani Kilombero limelazimika kutumia nguvu kumtoa nje ya ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro mbunge wa jimbo Peter Lijuakali baada ya kukaidi agizo la mwenyekiti wa kikao na kumtaka asishiriki katika kikao cha kuapishwa madiwani na uchaguzi wa mwenyekiti kutokana na kuwa sio mjumbe halali wa kikao hicho. Mbunge huyo aliamua kuanzisha vurugu kwa madai kuwa anawakilisha wananchi wa Kilombero, hali iliyosababisha wajumbe wa baraza kutoka nje ya mkutano na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kumuunga mkono mbunge huyo na kufanya vurugu. Tumezungumza na mwandishi wetu Monica Liampawe kutoka mkoani Morogoro kwa njia ya simu kuhusiana na tukio hilo.
Jeshi la polisi leo lililazimika kutumia nguvu kumtoa nje ya ukumbi mbunge wa jimbo la Kilombero Peter Lijualikali baada ya kukaidi agizo la kumtaka asishiriki katika kikao hicho cha kuapishwa madiwani na mwenyekiti na makamu wake kutokana na kutokuwa mjumbe halali wa kikao hicho. Hii ni kutokana na taarifa kutoka huko TAMISEMI zilizosema kwamba yeye ni diwani katika mji mdogo wa Kilombero wa Ifakara, lakini pia anataka pia kuja huku kuchagua tena kuwa mjumbe wa mkutano huu wa baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kilombero. Lakini hii ndio ilichokuwa chanzo kikubwa cha mtafaruku huu ambao umesababisha polisi iingie kati na kuweza kuwatoa huyu mbunge ili asiweze kushiriki katika mkutano huu wa leo. Na hivyo vurugu zilizuka na watu wa chama cha pinzani cha Chadema ndio waliokuwa wakali kabisa kutaka kujua kwa nini huyu mbunge asishiriki katika zoezi hili la kumpata huyo makamu mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero, na yeye ni mbunge halali wa wilaya ya Kilombero. Kwa hiyo ilikuwa ni mtafaruku huo ambao ulizuka kama takriban saa zima lililosababisha watu polisi hao kuingilia kati na kusababisha hali hiyo itulie, lakini hapo baadaye walitulia na baadaye waliingia tena katika mkutano ule na kuweza kujadili masuala mbalimbali, lakini hata hivyo hapakutokea matokeo mazuri. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza hapa, bado tumepewa muda wa saa 2 ili kuweza kuulizia zaidi sheria inasemaje kuhusiana na hali hii, kwamba yeye mbunge au madiwani wa viti maalum kutoka maeneo mbalimbali wanawezaje kuja kupiga kura katika sehemu nyingine au katika halmashauri nyingine.